Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na mbabe wa Mandonga ambaye ni Karim Kaoneka, tuko naye hapa Shabani Kaoneka, baada ya kumpiga ipasavyo Mandonga. Lakini juu ya kauli zote ambazo alikuwa anazitoa Mandonga bwana, watu walikuwa wanategemea kuona akimshushia kipigo Shabani Kaoneka, ila haikuwa hivyo, yeye ndo amepigwa na tupo naye hapa tunazungumza naye mawili matatu. Mambo vipi?
Poa poa.
Pongezi kwa pambano lako la juzi.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Okay, ulijiandaje kwanza kwa kupigana na Karim Mandonga?
Nilijiandaa kufanya mazoezi, sikutumia muda wangu mwingi kuongea. Mimi nilikuwa muda wangu mwingi nafanya mazoezi na nimefanya mazoezi, nimefanya vizuri.
Yale maneno ambayo alikuwa anaongea sana Mandonga kwamba ukija kwenye pambano uje na jeneza sijui na nini, yalikuwa yanakuathiri vipi kwenye issue nzima ya kuingia kwenye ulingo?
Yale hayakuniathiri, sema yalinifanya niongeze juhudi ya mazoezi.
Okay. Kwa wakati alikuwa anaongea maneno hayo, wewe ulikuwa unasema huyu bora niendelee kumfanyia mazoezi.
Bora nifanye mazoezi. Kwa hiyo ndio maana nikawa nafanya sana mazoezi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kiupande wako wewe uliweka mazoezi mbele kuliko kuongea na ndio maana ikafikia toka.
Muda mwingi nilikuwa nafanya mazoezi, sio kupiga kelele. Yule alikuwa anapiga kelele. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mazoezi.
Karim Mandonga amepambana mapambano mengi lakini alishinda pambano moja. Kiupande wako umepambana mapambano mengi, umeshinda mapambano kama 9 kama sikosei. Wakati unapewa unaambiwa bwana unatakiwa upambane na Karim Mandonga, ulichukulia Karim ni mtu wa aina gani?
Mimi waga simdharau bondia. Kwa hiyo nikachukulia tu Karim ni bondia. Kama napigana naye basi ni bondia. Atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Kwa wakati anaanza kuongea ukasema huyu bondia inaweza kaa ni bondia mkubwa sana.
Nikajua bondia huyu mzuri sana. Lakini tofauti na nilivyotegemea.
Mara ya kwanza kuingia ulingoni na Karim, ulimwambia neno gani labda? Akumwambia bwana tumekuja kwenye pambano hapa, yale maneno yote ambayo ulikuwa unaongea tuyaonyeshe.
Mimi sikumwambia lolote, ile kazi aliiona, ila alipofika raundi ya 4 nikamwambia tu bwana Karim, hii ndio raundi yako ya mwisho. Huwezi kuendelea tena, sasa nakupiga. Na kweli nilimpiga.
Ukampiga ukamuumiza akazima.
Akapotea, akapoteza mwelekeo.
Niliwahi kushuhudia pambano moja ambalo lilipambaniwa Morogoro. Karim Mandonga alipambana na mtu ile alipigwa kwenye raundi ya kwanza. Akasema kuwa ile ilikuwa ni bahati mbaya, kwenye raundi nyingine atafanya vizuri. Wewe kiupande wako ulishawahi kuingia ukapigwa kwenye pambano raundi ya kwanza
Nishawahi.
na ukapoteza mwelekeo kabisa kama ilivyokuwa kwanza?
Sijapoteza mwelekeo. Sijapoteza mwelekeo. Sema nishawahi kupigwa, kupigwa ni kawaida kwa bondia kwa sababu unayepigana naye naye anafanya mazoezi. Kwa hiyo kupigwa inatokea, unapigwa, lakini unakaa unajiuliza, unarudiana naye au ukapigana bondia mwingine ukajisafisha. Ndio inavyokuwa.
Shabani Kaoneka kabla hajaingia ulingoni au akishapewa schedule, bwana una ngumi na mtu wa aina hii, ni kipi ambacho anakizingatia kwanza kabla ya kuingia ulingoni?
Lazima ufanye mazoezi. Unajua ngumi sio kama mpira, ngumi ulingoni unakuwa mwenyewe. Refa kazi yake kutetea.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi. Na mimi ndio nilikuwa nafanya mazoezi. Nifanya sana mazoezi. Umeona, nifanya sana mazoezi.
Hauangalii schedule labda background ya yule mtu ambaye unaenda kupigana naye?
Unaweza kumwangalia. Lakini sasa katika kumwangalia ukachukua simu labda ukaingia YouTube ukamwangalia. Ukaona mchezo wake anaocheza na mwalimu, bwana mwalimu unaona mchezo anacheza huu. Sisi tunabadilisha, tunacheza hivi, tunampiga basi.
Kwa hicho ndio ulichokitumia kwa ajili ya kumdefend Mandonga. Okay. Sawa. Na baada ya kumdefend Mandonga ulijisikiaje kutokana na zile kauli ambazo alikuwa kuwa akiziongea mwanzo?
Mimi nilikuwa nafurahi, ndio maana nakwambia Mandonga mimi namfanya naona kama ni comedy. Umeona? Sababu Mandonga ni comedy, sio bondia, umeona?
Kwa hiyo tumtoe kwenye masuala ya ubondia.
Anapenda ngumi lakini na comedy nao anao pia. Sasa mimi ningemshauri ajaribu pia ku act filamu.
Ajaribu
Ku act filamu, asing'ang'anie ngumi.
asing'ang'anie kwenye ngumi, kwenye ngumi kushakuwa sio kwa
Anaweza akaja kufa. Kama anataka ngumi kweli afanye mazoezi. Sababu ngumi bana lazima ufanye mazoezi.
bila kufanya mazoezi.
Unakufa ule mchezo sababu mnapigana kweli, hamuact pale. Pale mnapigana kweli. Sasa kwenye ukweli yeye analeta masiara. No. Unaweza kaja kufa.
Kama sikosei ulishawahi kupambana na Hassan Mwakinyo sijui?
Ya, nishapigana naye sana Mwakinyo.
Na ulimpiga. Kiupande wako kumpiga Hassan Mwakinyo, kwa sababu kwa sasa hivi ni bondia mkubwa ambaye naweza nikasema anaibeba bendera ya Tanzania. Baada ya kumpiga Hassan Mwakinyo, ulijisikiaje? Ulipewa ushauri gani au ulifanya kitu gani ili kuendelea kujijenga?
Mwakinyo mimi nimepigana naye kabla hajakuwa star.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata sishangai. Kwa hiyo Mwakinyo nimepigana naye kabla hajakuwa star. Kwa sababu Mwakinyo yeye ni star na mimi mwenyewe ni shabiki wake.
Okay. Kwa hiyo pia ni shabiki wa Mwakinyo.
Ni shabiki wa Mwakinyo.
Ikitokea natamani sasa kurudia lile pambano ambalo mliwahi kulifanya hapo mwanzo.
Ngumi sio ugomvi, ngumi ni kazi. Tunaweza tukakutana tukapigana.
Ikitokea. Na una uhakika wa kumdefend tena kama ulivyofanya mwanzo?
Ikitokea. Yes, ana mikono miwili na mimi na mikono miwili. Inaweza.
Kipi ambacho kinakufanya uweke hiyo 100% ya kumdefend Mwakinyo?
Kwa nini? Mimi si mwana michezo, mimi si bondia, mimi si bondia. Kwa hiyo inatokea bana, mnakutana bana. Sasa katokea mtu bana akaweka mzigo wa kueleweka bana, tutakapigana na Mwakinyo. Unapigana, kwa nini usipigane wakati kazi yako ngumu?
Hivi ni bondia gani mwingine ambaye unatamani kuingia naye ulingoni sasa hivi?
Sasa hivi nafikiria kukutana na Dula.
Dula Mbabe.
Na nafikiri muda sio mrefu jibu litapatikana.
Una uhakika unaweza kumdefend Dula?
Vizuri sana. Wala hamna shida, yani vizuri sana.
Ukumbuke ni bondia mkubwa naye pia.
Na mimi pia ni bondia mkubwa.
Ni miongoni mwa mabondia ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Safi, na mimi pia si bondia mkubwa.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kukuona ukimshinda Dula Mbabe kwa mikono miwili na tukachukua pesa zetu tukaweka mfukoni.
Vibaya sana. Ndio.
Okay, sawa. Kuna kipindi uliwahi kutangaza kutoka kwenye mchezo wa ngumi, lakini ghafla tumekuona umerudi. Sababu ile kufanya utangaze wewe kutaka kutoka ilikuwa ni nini?
Nilitangaza, niliamua mwenyewe, hata nilivyoamua kurudi niliamua mimi mwenyewe pamoja na wadau walinifuata. Ndivyo yani. Na sasa nimerudi kweli kweli, sio masiara. Na sitaki kuwa muongeaji, nataka niongee kwa vitendo. Ndio maana nimemalizana na huyu, namtaka Dula.
Baada ya huyu unamtaka Dula.
Dula.
Neno lako kwa Dula Mbabe hapa sasa hivi.
Mbia Dula, jiandae, Kaoneka na kuhitaji.
Kaoneka?
Na kuhitaji.
Dula jiandae, Kaoneka na kuhitaji. Ushauri wako labda kwa mtu ambaye umetoka kupigana naye juzi na umemuumiza, lakini leo litakiwa tuwe naye hapa kachimba.
Mimi nawaambia tu Mandonga afanye mazoezi.
Okay.
Kama anataka ngumi afanye mazoezi.
Basi hayo mengine achane nayo.
Na mwingine achane naye.
Zile kelele.
Pia achane nazo, afanye mazoezi.
Sawa. Neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi Mbengo TV.
Mimi naambia mashabiki Kaoneka amerudi, amerudi na nitafanya kazi mtaziona.
Tusubirie pambano kubwa ambalo la kwako wewe na Dula Mbabe. Na lazima tumpige.
Lazima mapema.
Lazima tumkalishe.
Mapema sana.
Tumeweka 100% pale.
Mia mia, yani haina shida hiyo.
Mimi naanza kubeti kwako, naweka mtonyo wangu kwako.
Usijali.
Sawa. Asante kwa muda wako.